Yesu alijua zaidi kwamba Petro atamkana mara ngapi? Mara tatu. Lakini ingawa alimkana mara tatu, Mungu alimtumia Petro huyo huyo kuwa ndiyo funguo za kanisa la kwanza. Kwa hiyo usijidogoshe wala usijikane wala usijikatae. Kwenye familia kuna watu ambao familia nyingine wanasema huyu mtoto ndo anayetubeba beba, basi wazazi wameacha kuwaheshimu, wameacha kuwaangalia watoto ambao pengine haleti pale chakula nyumbani. Inawezekana huyo ndio anayewabeba ndugu zake kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Mungu hajakupa mtoto ambaye ni mbumbumbu. Kuna wazazi ambao wakiangalia jirani amefanikiwa, watoto wake wanasoma vizuri, anasema basi watoto wangu wangekuwa kama fulani. Kwa nini Mungu amekupa huyo? Ukimtazama mume wa mtu mwingine unasema pengine Mungu angenipa mume huyo. Ukimtazama mke wa mtu mwingine unasema angenipa mke huyo. Lakini Mungu amekupa huyo, anajua wewe ndiye roho wake wa kukaa pamoja na yeye, utamuinua, utamnyosha na mwisho mtafika mbinguni salama. Sasa tukitazama namna ambavyo tunakwenda, namna ambavyo tunatafakari na kuna mahali tunatamani tufike, hebu angalia kile ambacho kimepungua kwako. Muombe leo Roho Mtakatifu aingilie kati ya kinyoshe. Kuna mambo ulitamani, na watu mwingine anasema niingie labda kwenye ndoa nitapata amani, lakini mahali pengine nilisema unajua ndoa sio mseleleko. Haleluya. Ndoa sio kuja kubadilishia maisha. Kuna kipindi cha mpito, kuna kipindi kigumu, lakini we ndio Esther wa familia, we ndio Daudi wa familia. Kuna mtu akasema niingie kwenye kazi pengine nitaishi vizuri. Wengine sasa hivi tunaishi kama punda. Unaenda kuchukua mzigo huku unapeleka nyumbani, awaseme asante, kesho asubuhi unaamka tena. Unaenda kubeba tena mzigo unaleta pale nyumbani, lakini thawabu yako iko mbinguni katika jina la Yesu. Usikate tamaa. Haleluya. Haleluya. Usikate tamaa kwa sababu bila wewe pale nyumbani watu hawali, hawavai, hawaogi, hawafui, hata hawawezi kuja kanisani. Si unajua kuna kina baba hapo mpo leo na kina mama hapa, kuna watoto mnamlazimisha kuja kanisani. Kuna watoto unamsii bwana twende kanisani, lakini kuangalia game huwezi kumsii, si ndio hivyo? Sasa jitahidi sana, panda mbegu njema na mwisho utakuja kuvuna mema. Usimkatie tamaa mtoto wako, usimkatie tamaa ndugu yako, usimkatie tamaa yule mtu ambaye uko naye pale kazini, pale ofisini pale. Mahali pengine nikasema, unajua tunawaona watu wako hapa Dodoma, watu wako kule Dar es Salaam, watu wako kule Mtwara, lakini kufika kwake kule kuna watu walichanga mahindi wakauza, kuna watu wakachanga mapapai, kuna watu wakauza kuku kwenda kusomesha mtu huyu. Kwa hiyo unapomharibia maisha mtu huyu mmoja, maana yake umeharibia wale wote waliochanga dagaa wakachanga mahindi ili mtu akafanikiwe. Kwa hiyo sisi hata viongozi, unapofikia maamuzi fulani, hebu jipime mara mbili mara tatu, mimi mwenyewe nilikuaga wapi?